Karibuni kwa asubuhi ya neema, sehemu ya pili. Somo letu ni chuo cha nabii Isaya mlango wa 26 mstari wa 3. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Kichwa cha somo: E Mungu, utuumbie moyo wa kukutegemea. Tazama, nabii Isaya anaweza kuona maono ya kwamba nchi ya Yuda itamwimbia Mungu baada ya kuwa na moyo wa kumtegemea. Mungu ataweza kuwalinda na kuwahifadhi dhidi ya maadui zao. Asubuhi ya leo tunamwomba Mungu atuumbie moyo wa kumtegemea ili akapate kutulinda na maadui zetu, akazilinde familia zetu, akazilinde biashara zetu, akatulinde tunapotoka na kuingia. Maana mara nyingi moyo unatudanganya, moyo unavunjika na tunajikuta tunakosa amani ya kumtegemea Mungu. Lakini tujue ya kwamba Mungu ana uwezo hata ya kutuma malaika waweze kutulinda ikiwa moyo wetu utakuwa na amani kamilifu, ya kwamba yaliyo mbele yetu yasikatuyumbishe, tukaamini Mungu atatulinda na kuendelea kumtumainia yeye. Tumaini letu tukaliweke kwa Mungu kwa yale tunayopitia, yale yaliyo mbele yetu, na kufahamu ya kwamba ni Mungu pekee kwa huruma zake atatulinda. Tusikategemee wanadamu kutulinda, tusikategemee waganga kutulinda na kutuhifadhi, tusikategemee nguvu zozote ama ushirikina wowote, lakini tukapate kujua jukumu letu ni kumwomba Mungu atuumbie moyo wa kumtegemea. Tukimtegemea atatulinda tutokapo na tuingiapo. Mungu atusaidie siku ya leo, akatulinde kadiri ya mapenzi yake, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.